Mapenzi ni bahari lisilo na mwisho. Mapenzi ni moto kwa roho na haichomi. Nimem wa kisonko mi umwona kwenye ndoto usiku nikiwa geto. Ye uishi Runda, kwetu ni Dandora, na kuna rushwa makombora na kumeja wakora. Lakini je, anakupenda? Najua we unam, basi nenda pole pole, siku moja utampata. Penzi wangu never leave me. Penzi wangu twende pole pole. Take it slow as you go step by step. Hey, take it slow as you go step by step.
Mambo vipi mchana unakupeleka namna gani?
Inakuwaje mtu anasemaje?
Of course ni favorite dial 102.7 Nairobi. Ikiwa ndio Radio Maisha umeconnect na Super Crew in the house. Naitwa Monde.
Bani Teklemon the ones and twos wanamuita DJ Aimona, ndo kama hivyo shatimika tayari, shatimba kwenye mjengo, anamwongelea mheshimiwa.
Yes. Mheshimiwa Jaguar ama ukipenda Charles Kanyi.
Ehe. Ehe.
Mambo vipi?
Niko poa sana, habari zako?
Karibu sana kwenye studio.
Nashukuru kwa kunialika.
Mara ya mwisho ulikuwa hapo ulikuwa tu tunakuita Jaguar. Sasa hivi tunasikia ni kama hatuwezi kukuita hivyo.
Director, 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 director,
Hatukwenda kuita director.
Ilikuwa director hiyo time.
Lakini ilikuwa haikuwa sana hivyo.
director.
Unajua haikuwa kama hii iko concentrated.
Haikuwa kongu kama ya sasa hii.
Hata mavazi inatu intimidate.
Imebadilika, imebadilika.
How you feeling? Tangia uanze kuitwa mheshimiwa.
Na feel poa, na feel blessed. Na ninaona ile hustle yote nimepitia at long last, yani imekam kulipa. Kama venye nimesema kwa wimbo.
Okay.
Yes.
Komando.
Yeah.
Na
Nasema saizi
Commander, commander, commander.
komanda, komanda.
Yeah.
unasema saizi unalindwa kama benki.
Yeah.
Jamani security, mimi nilikuwa natarajia waje kama wa 20.
Siwezi waleta studio.
Oh, tutaogopa.
Yeah.
Ah no, ile tunasikiaga pia sisi ni kama tumeachieve kitu.
Mnalindwa. Nje umelindwa vizuri, usijali.
Ikibamba sana unasema?
Dhitima.
Now you know. 22007. So, tunapomzungumzia Charles Kanyi,
007 faster faster.
Yeah.
ni mzaliwa wa wapi? Si maana tunamjua kama member of parliament, tunaona tunamjua kama msanii.
Kwa majina naitwa Charles Njagua Kanyi. Kwa hivyo jina yangu ya usanii nilitoa tu N nikabaki na Jaguar. Na hiyo jina nilipata nikiwa Senior Chief Koinange High School, ambapo ni wakati nilianza kucheza muziki, watu nikiwaambia naitwa Charles Jaguar, walianza kuniita Jaguar kwa sababu ya yule mnyama na ile gari expensive. Lakini kwa kuzaliwa nilizaliwa Kawangware.
Au Ngwaro.
Kawangware kwa familia ya watoto wanne. Alafu kutoka hapo mamangu akakuwa mgonjwa, tukarudi kwetu Nyeri, tukakaa huko, nikasomea huko mpaka class 8.
Tunavyozungumzia, unazungumza wewe na mama yako. Una ndugu?
Mimi na mama yangu, nina ndugu, niko na ndugu anaitwa Kariuki. Tuko wanne kwa familia. Tulikuwa wanne kwa familia, tukapoteza mmoja, ule alikuwa mdogo kabisa. Sasa tukarudi Nyeri. Unajua mambo ya Nairobi.
Hajasikia ukiongelea baba hapo.
Nimesema nilienda na mamangu nikaishi naye Nyeri.
Aha.
Unaona, sasa kutoka hapo walikuwa wameseparate kidogo na babangu.
Aha.
Ah.
Lakini tukaenda kuishi kwa baba yangu pale kwa sababu mamangu alikuwa mgonjwa, lakini kwa bahati mbaya akaaga. Sasa wakati aliaga ndio nilianza ile hustle sasa nikakuja Nairobi.
Pole.
Nilikuwa nakaa Kikuyu, nafanya zile odd jobs, nachota maji Mwiki, hakuna kitu sijafanya. Na ndio uliona hakuna kitu sijafanya, na ndio unaona after some time nikaenda kuishi na auntie yangu pale Kikuyu.
Hii Nairobi hakuna kitu.
Na ndio uliona nikitafutia mwalimu gari nikampa, kwa sababu niliamka tu nikaenda kwa shule nikamwambia mimi mwalimu nataka kusoma. Na bila kunijua, bila kujua nimetoka wapi, akaniambia enda utafute uniform uje uingie kwa class kesho. Na nikaendelea na shule nikamaliza class 8 hapo Magutini Primary School na nikaingia Senior Chief Koinange High School.
Ona, Jaguar, wakati ambapo una grow ya, watu wengi wanakuwa na ndoto, walimu, kuna wale wa pilot, kuna wale wa dokta. Ndoto yako ilikuwa nini maishani?
Siwezi kukuambia nilikuwa na ndoto yote kwa sababu mimi nilikuwa ule mtu nilikuwa naona siwezi kukua kitu. Unaona, kwa sababu yani watu wanakuangalia, yani wewe hakuna mahali unakujia.
Ah.
Ukienda pale Kama ni primary ile tu, kwa wewe ndiye maskini zaidi.
Mm.
Wewe ndiye hauna lunch, wewe ndiye hauna kiatu, unaona? Kwa hivyo mimi nilikuwa naona yani naishi tu, sijui nitakufa kesho ama nitaenda wapi the next day.
Mm. Mm.
Kwa hivyo
Lakini mwenyewe ikija kwenye masomo ulikuwa mtoto aina gani? Mtoto ambaye unapita, mtoto ambaye uko pale average, ama ulikuwa upo upo tu?
kama ni kama Mungu tu mimi husema, kwa sababu hata nilimita na rafiki yangu tulikuwa tunasoma naye, alikuwa anasema mimi nilikuwa napita tu, lakini sikuanga shule kwa sababu nilikuwa nafukuzwa most of siku nyingi ulikuwa unapata nimefukuzwa juu ya fees, unaona.
Mm. Mm.
Na ninashukuru sana kwa sababu hata nikiwa secondary pale form 3 nilikosanga ile pesa ya kwenda form 4, ile ya kulipa exam.
Mm. Mm.
Na wakati nimerudi mwalimu akaniambia umechelewa kulipa mtihani, kwa hivyo wewe enda nyumbani. Mimi mwenyewe nikamuomba mwalimu nikamwambia nikienda one year nirudi na nikiwa nipate niwe na zile pesa, wewe utaniitikisha nirudi shule?
Mm.
Akaniambia yeye, na nikaenda nika hustle tena ile mwaka ingine nikarudi na akaniitikia shule.
Mhm.
Kwa hivyo namshukuru sana.
Ukisema ulienda ukahustle, hiyo time ulikuwa unafanya shughuli gani?
Nilikuwa nafanya na matatu za namba 15 hapa, zilikuwa zinaitwa Junior Mafia, na everything I used to earn nilikuwa na make sure naipeleka kwa shule yangu, kwa sababu hiyo time mimi nikiwa secondary, kwa sababu sikuwa na mtu wa kuishi naye, nilikuwa nimejirentia nyumba yangu Dandora pale ya 1000, tunaishi na kijana, tulikuwa tunaishi tukiwa vijana watatu.
Mhm. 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 Uko na umri gani sasa hiyo?
Sasa hiyo niko na kama 14, 15, 6, I think 16, 16.
Na uko na umerentisha hao?
Sasa hakuna place ungeishi, unaona, lakini nilikuwa naweza kuhustle, naenda na hizo matatu na hang, nafanya nini na ile kitu napata na make sure situmii kwa pombe na vitu kama zile.
Mm. Ushawahi kutumia pombe wewe maishani?
Sijawahi kwa maisha yangu, hata saa hii, hata fegi mimi sijawahi vuta, kwa sababu mi naweza kasema babangu alikuwa anakunywa sana, unaona.
Mm. Kwa nini?
Na mi nakumbuka hizo siku, hata ukifukuzwa juu ya fees ile unangojea babako jioni aje jioni umwambie, hauwezi ukamwambia kwa sababu ameingia kama amelewa.
Ah. Mm.
I think that's one of the reasons, yani
Okay.
Watu wengi wakisikia makanga na watu kwenda kwa kwenye matatu wanakuwaga na picha mbaya sana juu yao.
sijai.
Wewe kwa kweli unazoambiaje watu
I think hiyo ndio kitu tunafaa wenye tunasema role models, ndio kitu tunafaa tuongelee, kwa sababu mimi naamini hakuna kazi unafanya kwa hii dunia haiwezi kukufikisha mahali, kwa sababu mimi kama si hiyo kazi ya umakanga, yani singesoma, kwa sababu nilikuwa napata kidogo, naenda najitetea, narudi shule.
Mm. Mhm. Ama ndio maana kuna jamaa fulani anaendesha taxi, nafikiri anajua story yako. Ameinsist sana ni muintroduce. Sijui kama unasikiza leo, but get inspired na story ya Jaguar ambayo iko kwenye studio. Ona, na kama una swali lolote unaingia tu pale kwenye hashtag ya Mwende and Clemo Connect. Njoo live umuone hapa kwenye IG. Jamaa ambaye anasema alikuwa wanahitaji Clemo jina la mtaa da au
Dala dala.
Donda?
Donda.
Donda.
Donda, au ananing'iniaga hivi. Wewe ulikuwa na wale wako na matria ama ulikuwa na wale au la kugonga tu pale?
Same hivyo. Same hivyo, na mimi nakumbuka yani even today, hata leo mimi huongea nao vijana nawaambia, unapata hizo siku nilikuwa naandikwa kwa gari moja, yani sifuti kila siku, lakini vijana wa siku hizi anaandikwa leo, akipata mshahara jioni ashakunywa, kesho haamki.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Unaona vitu kama hizo. Ama mtu akifanya accident kidogo anaacha gari anatoroka, unaona.
Mhm. Mhm.
Sasa unapata
Tuseme enzi zako kwa siku ulikuwa unatengeneza hela nyingi sana, kwa siku moja ulikuwa unatengeneza hela ngapi?
kama 500, kama 500, unaona, na nina make sure na invest, naweka ile pesa ili niitumie kesho yake, lakini marafiki zangu na wengi hata wameaga kwa sababu ya pombe, vitu kama hizo.
Mhm. Mhm.
Mi hutembea sana hapa Lang'ata Southlands, niwasalimie.
Mhm. Mhm.
Unapata wengine walikunywa pombe, wengine wameaga kwa sababu ya kuishi, yani hawataki kupanga maisha ya kesho.
Ona, sote tunataka kusikia jinsi ambavyo alitoka hapo mpaka sasa hivi anakuwa ni member of parliament, but muhimu sana ujue pia ni msanii, kwa hivyo ngoma na ataimba, by the way, hii ni ile show atatuimbia hapa, hata kama amepiga masuti atapiga vitu.
Napiga, napiga.
Anapiga.
Na wewe ni udownload tu beats hapa kwa kudial star.
Tuko mbele pamoja.